Global Exclusive.
Wakati huu Ligi Kuu Tanzania Bara msimu mpya 2022-2023 ukianza rasmi, niko na Saleh Ali Jembe atuambia mechi ambazo zinakwenda kuchezwa kati ya Yanga na Polisi Tanzania, lakini pia Simba Sport dhidi ya Geita Gold tarehe 17 ya wiki hii. Saleh Jembe, kwanza tukianza na dabi ya Kariakoo ambayo imepita, mlete mzungu lilikuwa jambo lililo trend kuliko hata matokeo yenyewe, kuliko hata ngao yenyewe na vitu vingine.
Lete mzungu Atakuwa trend Mayele. Atakuwa trend Mayele kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kafunga mabao mawili mazuri, moja la kuiokoa Yanga isifungwe, lakini bao la pili la kuifanya Yanga ifunge Simba. Mabao ambayo yametokana na uwezo wake binafsi, kwa maana ya ubora wa mshambuliaji ambaye anaweza akafanya kazi kulingana na wakati. Amefunga mabao mawili ya mguu wa kushoto, akiandika rekodi ya kuifunga Simba mabao matatu, mawili ya mguu wa kushoto na moja la mguu wa kulia ndani ya muda mfupi sana, jambo ambalo mimi naamini ataingia kwenye records za dabi kwa muda mrefu sana kama ilivyokuwa Simba wakiwa na Emmanuel Okwi. Kwa hiyo inaonekana sasa hivi Mayele anakwenda kuwa threat kwa Simba kwa kipindi chake ambacho atakuwa akicheza soka hapa Tanzania. Kwa sababu tunaamini hawezi kucheza milele, ataondoka, lakini atakuwa ameacha alama na amefanya kazi nzuri sana. Lakini Yanga ambayo imetoka kuwa wanyonge kwenye kipindi cha kwanza, wakaenda kuwa bora kwenye kipindi cha pili na wakashinda katika mechi ambayo mimi naona kama mabao machache Yanga walistahili kushinda mabao 4 ambao waliyapoteza, lakini kwenye mpira hauwezi kufanya kila move ikaenda kupata bao. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri ambayo naweza nikasema ni mechi ambayo imeuheshimisha mpira wa Tanzania, kwa maana ukiona dabi mechi kama ile inawakutanisha wakubwa, timu ambazo zimekuwa na nafasi ya kuwa bingwa na nafasi ya pili kwa muda mrefu zikacheza namna ile, unasema kweli ile ligi inayokwenda kuanza haitakuwa ligi lele mama. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri ya dabi, mechi ambayo imeonyesha mpira wetu ukoje, imeuheshimisha mpira wetu, lakini hata aina ya wachezaji waliosajiliwa unaona ni wachezaji wazuri. Gumzo limekuwa leta mzungu. Mzungu mi bado naamini ni mchezaji ambaye anaweza kaja akafanya vizuri. Tumpe muda kwanza, kwa sababu kwanza hizi mechi umeona zote ameingia ikiwa kuna pressure. Labda siku moja kocha atamwanzisha tutaona. Lakini mimi nimekuwa na hamu ya kuona je, mzungu anaweza mazingira yetu akipelekwa kwenye viwanja kidogo vigumu itakuwaje?
Manungu kule.
Lakini bahati nzuri kama Manungu kiwanja ni kizuri na umeona Geita uwanja wao unakwenda kuwa mpya nani Namungo. Kwa hiyo viwanja vya mkoani kwenye ligi hii itakwenda kunoga zaidi, kwa sababu viwanja pia na vyenyewe vitaimarika. Kwa hiyo vitakwenda kuwa viwanja vizuri. Kwa hiyo tutaanza kuondoa taratibu ile issue ya kusema uwanja ukoje, uwanja ukoje, sasa inaondoka na mambo yatakwenda kuwa mazuri. Matarajio yangu mimi inakwenda kuwa ligi bora zaidi yenye ushindani zaidi, na ni waase watu. Wakati Simba imecheza na St George mechi ya kirafiki na Yanga wakawa wamecheza na Vipers, nikawaonya kwamba haitoshi kusema hii ndio Yanga kwa sababu ya Vipers, lakini haitoshi kusema hii ndio Simba kwa sababu ya St George's. Lakini niwasisitize pia watu wote, haitoshi kusema kwamba Yanga ndio bora zaidi kwa sababu imemfunga Simba katika mechi ya kwanza, au Simba kwamba ikirudi itakuwa bora zaidi ya Yanga kwa sababu tunajua ina wachezaji wazuri. Ligi itakuwa na ushindani, na mimi naamini kwa timu hizi nyingine ambazo sio Simba na Yanga zitatoa ushindani mkubwa sana, ukizingatia bado kuna timu ambazo unaziingiza kwenye box la pili. Azam unaweza kawacha kwenye group la kina Simba na Yanga, lakini kuna Namungo, kuna Singida.
Singida.
Sasa Singida ndio imekuja kama timu mpya ambayo imeingia kwenye hilo box, tunakuwa tuna matarajio kwamba itafanya vizuri. Lazima tuseme itafanya vizuri kutokana na wachezaji ilionao, lakini kwa ligi kuu Tanzania bara ni lazima timu zicheze ili upate uhakika wao kwamba zitafanya vizuri kweli au zitaishia katika nafasi ambayo hatukuwa tumeitarajia. Kuna timu nyingi zimekuwa ambazo hatukuzitarajia zimefanya vizuri, lakini kuna timu tulikuwa tukiziamini msimu uliopita kama Biashara United iliteremka daraja. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu ligi naturally inakuwa na surprise. Moja inakuwa ya timu ambayo mkuitarajia kufanya vizuri inafanya vizuri zaidi, lakini timu ambayo mlitarajia ifanye vizuri inaweza ikafanya vibaya zaidi.
Okay. Swala lilikuwa sio dabi tena, swala lilikuwa ni kiwango ambacho likionyesha Kiaziz. Kuna wakati watu wengi walisema kutokana na mchezo ambao wa Vipers, kama ambavyo umesema, mchezo mmoja hautoshi kusema kwamba hii ndio Yanga, hichi ndio kiwango cha mchezaji fulani. Kiwango cha Kiaziz katika mchezo wa juzi ulikionaje? Lakini pia unakiona kwamba nafasi yake na nafasi ya Faisal, maana limekuwa gumzo kubwa sana kutokana na namna ambavyo wanacheza chini ya kocha wao Nabi.
Kwanza lazima tukiri kwamba Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Tuache zile dharau za kishabiki. Unajua mashabiki saa zingine wana utani na watu wengine ule utani wa mashabiki wanaochukulia kama serious. Nilisema mwanzo tu kabisa Aziz Ki ni mchezaji mzuri na hatuhitaji kuthibitisha kwingine. Tulikuwa tunahitaji kuthibitisha hapa nyumbani, kwa sababu moja ya timu bora za Tanzania ukitaja mbili tu, Simba na Yanga. Katika mechi dhidi ya timu yake na Simba mara mbili kaifunga Simba. Kaifunga Dar es Salaam, kaifunga Abidjan. Mabao yake unayaona jinsi yalivyokuwa.
Including bao ile ambayo alifunga wakati mechi ichezewa Cotonou. Unaona jinsi alivyofunga. Unaona ni mchezaji mzuri. Mechi ile ya kwanza nafikiri nilisema pia kwamba idadi ya watu wamejitokeza kwa wingi uwanjani. Nafikiri na yeye akaona mapokezi aliyoyapata, akataka ionyeshe ile kadamnasi namna kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Mechi ikamshinda. Kwenye mechi ya dabi kipindi cha kwanza Simba walimkamata na kutokana na kuwa midfield imekaa vizuri. Lakini kipindi cha pili tumemuona kafunguka. Katoa pasi ya bao, katoa pasi ambayo Mayele alikosa bao, lakini amefanya vitu vingi vizuri ambavyo unaziona kwa mchezaji ambaye amekuja ni mgeni kwenye timu, mgeni kwenye ligi, kwa namna alivyofanya, kama manake atakwenda na mwendo huo, anakwenda kuwa na faida kubwa sana kwa Yanga nyumbani, kwa maana ya local na international.
Okay, watu wengi wamezungumza mengi sana na dabi lakini walisahau kuhusiana na Inonga Baka. Mchezo kama ulikuwa mwanzo ulikuwa wakati wao wa Simba Sport, lakini mchezo kipindi cha pili ukawa wakati wa wapinzani wao Young African. Inonga Baka, wewe unampa asilimia ngapi kati ya 100 katika kipindi ambacho amecheza juzi, lakini pia una nini katika mchezo ambao alicheza Inonga wakati anafanya ile foul kwa Shobo?
Nilimuonya Inonga mara tu baada ya mechi dhidi ya St George. Nilisema amebadilika, amekuwa ni beki anacheza na jukwaa. Na beki akicheza na jukwaa ni hatari kubwa sana, kwa sababu yeye ndo ni mtu wa ulinzi. Akipoteza ule mpira mara nyingi inampelekea yeye kufanya madhambi. Kwa hiyo alitakiwa awe makini na abadilike, acheze kama a senior defender ambaye anajua principles za defender ni zipi. Lakini sijui kwa nini kwenye benchi la Simba hawakuliona ili mimi nilikuwa nimeliona hata kabla ya ile mechi. Kwenye ile mechi akaenda kurudia hayo mambo. Ukiangalia akafanya makosa kama mawili matatu ambayo yote yalitokana na kama vile kutaka kuonyesha fulani. Sasa sijui alikuwa akitaka kumuonyesha Mayele au alikuwa akitaka kuonyesha wana Simba Mayele hamwezi, au alikuwa anataka kusherekea ule ushindi wa kwamba yeye ni defender bora wa msimu uliopita. Amefanya makosa ambayo naweza nikasema mfano kosa la Sure Boy. Bila shaka kama mwamuzi angekuwa ametulia basi angeweza kumpa kadi nyekundu. Lakini nafikiri pia aliyesababisha mwamuzi asitulie kuweza kufanya uamuzi wake sahihi na ikiwezekana aliyesababisha asipewe kadi nyekundu ni yeye mwenyewe Sure Boy. Kwa sababu kitendo cha Sure Boy kuinuka pale na kwenda kumrukia tena na nini na kusababisha zile vurugu pale zinakuja kupoa, wakati mwingine mwamuzi anakuwa ameshapoteza concentration akafanya kitu ambacho inawezekana sio sahihi sana. Kwa hiyo mimi ungeniambia ni mshauri Inonga, ningemwambia wewe ni beki mzuri sana, lakini lazima ucheze kama beki na sasa sio ucheze kama forward au wingi, kama ambavyo alikuwa akijaribu. Muda mwingi anataka apige chenga, muda mwingi anataka atoe show kwenye mpira. Defender wa kisasa especially wanaocheza katikati, anatuliza, anatoa, anatuliza, anatoa na huo mpira, kwa sababu anahifadhi nguvu yake kwa ajili ya kusubiri mashambulizi ambayo yatakuja kwenye lango lake. Kwa hiyo Inonga asije akatoka kwenye mwendo wake sahihi kwa sababu ya kutaka kuonyesha watu au kumuonyesha mtu mmoja. Akiendelea hivi mambo kwake yataendelea kuwa mabaya, nafasi yake anaweza kaipoteza hata ikiwezekana kwa Onyango, na mwisho ataishia kuchapa viboko kama vile ambao walimchapa siku ile kina Mayele. Kwa maana ya utani, wanamchapa kumuonyesha kwamba umemaliza hii mechi, sisi tulikuwa tumefanya vizuri zaidi. Asifanye vile kwa sababu atakuwa sio ile Inonga aliyezoeleka.
Ndani ya Simba nini unakiona kinakosekana? Wengi wanalalamika kwamba kinachokosekana pale ni holding midfielder. Kwako kama mchambuzi mkongwe katika soka hili la Tanzania lakini pia ulimwenguni.
Ukisema Simba anakosekana holding midfield itakuwa kichekesho sana. Ukisema kwa local best holding midfielder ni Jonas Gerald Mkude. Haina ubishi kwa hapa Tanzania. Hakuna anayemfikia Mkude, anacheza Simba. Kuna nyongeza ya Akpan ambaye timu yake imecheza fainali msimu uliopita, yuko Simba. Kuna ka holding midfield ya Kanuti iko Simba ambao unaweza kaibadilisha akacheza juu. Lakini kuna kiungo Punda Muzamiru Yasini yuko Simba. Simba hawana tatizo la holding midfield, inategemea na kocha anapangaje, na watu hawajasema tu ukweli. Mfano kocha Zoran Maki kawavuruga Simba yeye mwenyewe. Unajua Zoran Maki alijipiga mtama mwenyewe. Timu yake ilikuwa inastahili kushinda, imekaa kwenye in a good row, inakwenda kwenye good flow. Ilikuwa inawezekana kufanya vizuri, lakini yeye akafanya substitution ambazo zilikuja kumwathiri yeye mwenyewe, kwa sababu katika kipindi kocha Nabi akawa amefanya substitution za kuibadilisha timu yake, yeye akafanya ambazo zilikuwa zina faida, yeye akafanya substitution za kuivuruga timu yake. Mimi naamini Simba katika nafasi hiyo hawana tatizo lolote. Na tatizo kama litakuwepo, basi litatokana na aina ya upangaji wa kocha. Lakini hapa hapa nitaka nimuonye kocha Zoran Maki. Hii ni ligi kuu Tanzania bara, sio ya nyepesi nyepesi, lakini ligi kuu Tanzania bara pia ina hizi klabu Simba na Yanga na ni kubwa na zinahitaji heshima. Lakini nimkumbushe, anapaswa amuheshimu Selemani Matola. Amekuwa mchezaji wa Simba, akacheza derbies, kafundisha akiwa na makocha tofauti tofauti. Siku ya mechi ya Simba na Yanga Kwa mara ya kwanza nimemuona Matola akipasha na wachezaji, kwa maana yeye ndio amegeuka utafikiri kocha wa viungo akiwasaidia wachezaji kupasha. Afu Zoran Maki akabaki pale katikati akiwa na kocha msaidizi ambaye amekuja naye yeye. Wageni wakawa wanajaribu kushauriana wageni kwa wageni. Ukiangalia mfano hata Yanga waliwarudisha Watfani Zahera pamoja na kocha huyu Mrundi nani Cedric Kaze, ambao walikuwa wanajua tayari walishaipata rhythm na ladha ya soka la Tanzania, wakaja kumsaidia Nabi, na ndio kipindi Yanga imekuja kufanya vizuri. Sasa Matola anaweza kumsaidia kocha kumwambia hii ni dabi, type yake ni hivi, na hapo usicheze hivi, hapo tusifanye hivi. Lakini kocha akabaki na kocha mwenzake ambaye ni mgeni, akamwacha Matola akae mbali, wao ndio wafanye kazi. Na ndio maana umeona kwenye substitution wakaboronga. Kwa hiyo Zoran Maki amheshimu Matola kwamba anaweza kawa msaada kwake. Akiendelea kama alivyofanya kwenye ile dabi, atapoteza mechi nyingi sana na ataondoka mapema katika kikosi chake cha Simba.
Mwisho kabisa, rai yako kwa wekundu wa Msimbazi Simba kabla dirisha hili kubwa la usajili halijafungwa?
Watu wengi wamesema kwamba wana tatizo la striker na hawamwamini Kiombo labda na Boko, lakini labda hawamwamini Leta Mzungu Dejan. Mimi naweza nikasema kwa mwendo mpaka kwenye dirisha dogo la usajili, kwa watu walionao, wachezaji wa aina walionao pembeni, kwa maana ya kina Okwa, Okra, Sako, kwa uwezo wa kukimbia na kucheza na kuwafanya hao wafunge, ni jambo ambalo linawezekana kabisa. Watulie, wajipange vizuri, wapambane. Mimi naamini watafanya vizuri, lakini mpaka inafika dirisha dogo watakuwa wameshajua Leta Mzungu hamna kitu, au waongeze mtu mwingine, kwa sababu kuna kosa wamelifanya Simba wakati wameona kwamba klabu ya Manzoki imewaletea kama vile kauzibe fulani, si ndio? Basi wao walichotakiwa kufanya wangembakiza Mugalu ambaye walikuwa hawahitaji kumsajili tena, halafu wakamalizana naye baada ya dirisha lile dogo. Lakini kwa sababu wamefanya hiyo uamuzi huo, kwa sababu Dejan anakuja tena anaanza kujifunza, anaanza kuzoea ligi, anaanza kuzoea timu, wakati Mugalu alikuwa tayari angeweza muda huo akawavusha. Kwa sababu limeshatokea hilo, watulie na walionao, na mwisho waendelee kutoa nafasi kwa Leta Mzungu. Mwisho wake mafikiri mambo yanaweza kuwa mazuri.
Shukrani sana Mzungu Saleh Ali Jembe. Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Saleh Ali Jembe na amemaliza kwa kutoa rai hiyo kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yuko Gast Diola, Esther Msofe.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo mwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.